Kalala Mayele ni wanavyoongelea Pyramids, wana mtu ambaye wanaamini kwenye muda wowote kwenye dakika 90 wakimpatia nafasi moja anayeconvert kwa goal. Mechi dhidi ya RS Berkane unaweza ukaona wanacheza mechi, of course RS Berkane nao pia wako vizuri sana, lakini unaona Fiston Kalala anapasua pasi moja kwenye engo ambayo kwa mchezaji wa kawaida striker hawezi kuconvert ile nafasi, lakini Fiston anapiga ule mpira unaenda. Sasa je, utakuja kuangalia hizi timu zetu, kwa mfano mimi nikiongelea Simba, je, unaona hiyo quality yao wachezaji? Lakini of course tunakuja kusema kwamba mtu kama Jonathan Sowah, kwa juzi nilivyomuona, naweza nikasema Simba wame upgrade kutoka kwa Leonard Ateba kwenda kwa Jonathan Sowah. Of course Ya mtu.
Mtu.
Lakini nikirejea kwa maana ya X factor, mchezaji ambaye anatakiwa kuwa anatengeneza, unajua kuna hizi big matches, kwa maana kama unacheza na National Al Ahly, nitakukumbusha Luis Jose Miquissone alipiga bao pale mpaka wale Ahly wenyewe wakasema, "Ah, nini hiki?"
Vitu vya ziada.
Wanaenda kuulizana, wanasema yule mtu aje kwetu.
So, Pitso alisimama hivi.
Anashangaa, unapigaje ile curve?
Top coach. Afu ni orthodox.
Yeah.
Unatumia mguu wa kushoto lakini ulipigia kulia.
Kali.
Sasa ile ndio tunasema X factor. Yaani kuna game National Ahly wanakuja kwa quality yao kuzuia mchezo, kufunga nafasi.
Oh yeah. Yes.
Wanacheza low block, wana quality kubwa, alafu wewe unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kutumia nafasi moja kuruka kwenye ile block yao ya chini na ufunge.
Moya.
Unao hao wachezaji?
Na
So hapo ndio tunakuja kuona kwamba timu zetu bado, kwa sababu kwenda kucheza hatua ya nusu finali ya CAF Champions League, hapo unaongelea lazima kucompete na Esperance de Tunis.
So umepick.